Rahmani Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Nafikiri kila mmoja wetu ajua leo twazungumzia kuhusu kitu gani, na pengine ikiwa tumesahau leo, insha Allah taala tumeona tuzungumzie umuhimu wa vitu ambavyo kwamba tumeviona sasa ni muhimu, nao atawasulu lijtimai, kizungu tutaita social media au social network, mawasiliano ya kijamii. Mawasiliano ya kijamii ulimwengu wetu wa sasa tumeupa first priority. Hata wewe na mwenzako walokuja kukutana na wewe, mara nyingi huwa huna time ya kuzungumza na yeye kuliko yule ambaye kwamba hako na wewe pale katika kikao, uko na wewe katika ile network ambayo kwamba muko pamoja wewe na yeye. Utakuta matatizo yaliyoko hivi sasa, kila mmoja yuwashtakia, bwana, hebu zimeni simu. Kwa nini zimeni simu? Sababu ajua maadamu simu iko wazi, hatokuwa hapa, atakuwa mbali, atakumwangalia nani aliyokuwa online sasa hii, kunaendelea nini kwenye FB, sijui kwenye Twitter kumewekwa kitu gani kipya. Kwa hiyo sisi tukubali ni tatizo, lakini hatutaki kuangalia ndia gani ya kuweza kulisuluhisha hili tatizo. Atawasulu lijtimai, social network, ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Tukiitukua katika hili jina, sio tuitukue kwa namna itumiwavyo. Tukiitukua katika hili jina kwamba ni atawasul alijtimai, social network, kwamba kuweza kuwasiliana na watu tofauti tofauti kwa namna ambayo kwamba yatakiwa, ni neema hii. Ilikuwa wewe pengine ungojee baada ya masiku kadhaa au miezi kadhaa au masaa kadhaa au dakika kadhaa ndo uweze kujua madha yajri fil alam, what is going on, kwaendelea nini. Lakini hivi sasa alhamdulillah, on the spot, wewe hapo kwa hapo waweza kuelewa kitu gani chaendelea, kitu gani chafanyika, kitu gani chapatikana. Neema hii. Lakini tukiwa tumekubali kuwa hii ni neema, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa neema basi ametupa itlaqu tasarruf, kutumia namna tutakavyo sisi. Akatwambia wa amma thumma latusalunna yawma idhin anin naim, mujue nyinyi mutakuja kuulizwa siku ya Kiyama anin naim, na kila neema, neema yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha neema kama hiyo, utakuja kuulizwa namna gani umeitumia neema kama hiyo. Je, umeipa haki yake neema kama hiyo? Umeitumia namna itakiwavyo? Wewe umepewa neema ya macho. Waambiwa sisi tuna kitu twakiita kushukuru, lakini lau kamuuliza mtu nini hakika ya kushukuru, kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukiswarifu kila kitu, yani ni kukifanyia kila kitu kwa malengo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka yafanyiwe. Mathalan, Mungu ametupa neema ya macho. Je, ni tuyakodoe kila mahala, tutizame kila ambacho chaonekana? La hasha. Uangalie vitu ambavyo kwamba vatakiwa, uangalie vitu ambavyo kwamba utavifurahia siku ya Kiyama utakapokuoneshwa. Lazima uwe una hakika kwamba chochote ukiangaliacho hapa ni picha itakudhihirikia siku ya Kiyama. Chochote usione wewe ukaangalia yamekwisha, ila ikiwa umetaka msamaha na msamaha wenyewe umekubaliwa, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuta picha kama ile. Si kama wewe sengine watizama ukadownload ukasave ukatizama tena kisha ukakaa kwa makini ukatizama kisha ukaidelete. Ukimpa mzazi wako ukawa we, hiyo simu yako ina mambo gani? Ah, haina chochote. Kwani wewe unafikiri mjinga? Nisha delete. Kwa Mungu kudelete ni kutaka toba iliyokuwa sahihi. Utajuaje sasa kama hiyo toba yako imetakabaliwa? Usipotakabaliwa hata ukaifuta kwenye simu, kwa Mungu bado imekuwa saved. Kama hivi watu wanavyosevu picha kwenye Facebook, kisha mwenyewe akenda huenda akaondoa akaona yashakwisha. Wewe kwako umeondoa, lakini kwao bado iko. Wengi hawa wajua, sisi tuna tatizo, mambo mingi hatusomi kile kitu kabla kukitumia, kina ijabiyati na salbiyati, kitu gani negative zake na positive zake. Watu huona Facebook, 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 naye akaingia. Akiingia ona watu huposti picha, huposti picha, naye akaposti. Kisha akisikia labda muhadhara au akaona mambo ya kijinga, mimi kuweka mapicha sampuli sampuli, hata nifute. Ujue umefuta kwako, kwa sababu wao wenyewe katika agreement wa kuwekeao kwamba picha yoyote ukiiweka ushawaruhusu wao kuifanya watakavyo wao. Ina maana mimi nimeweka picha kama ustadhi, siku akitaka waniweke na mwanamke yoyote mwimbaji, ni khiari yao, khiari yao, kwa sababu mimi nishakubali. Wakasema katika tuna watu ambao kwamba wanashiriki sana kutumia Facebook ni huyu na huyu, wameziweka picha pamoja, mwanamke uvee kichupi na ustadhi uvee ziemba. Haya, ila zenda wapi? Huwezi kuwashtaki kwa sababu walikwambia kitambo, picha ukituwekea ushatumilikisha, ishakuwa ni milki yetu sisi. Sasa wewe fikiria wewe, hata usiwekwe hivyo, fikiria wewe mwanamke tu, sasa umeolewa na mumeo, sasa umekuwa na haya, lakini ulikwenda ukajiwekea mapicha mabaya mabaya, na hii kwa Facebook tu. Lakini kumbuka yauma al-ardhi ala Allah, siku ambayo kwamba utakuwa kwa Mwenyezi Mungu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Uambiwe haya, picha zako wewe ni hizi zaoneshwa sasa. Kiwa leo kukiwa na shughuli hapa Makadara, huwekwa jiskrini ukasema bonge la skrini. Sasa fikiria hilo skrini la Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kuonesha watu wote litakuwaje? Sasa neema ni kukitumia kila kitu kwa namna Mwenyezi Mungu ametaka kitumiwe. Hukupewa macho ukawatiwa huru, fanya utakavyo. Angalia Mwenyezi Mungu ametupa mato, na alipojua kwamba haya mato hutumika pazuri na pabaya, akaeka na security, nazo ni kope. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan shafatain, macho yaliekewa kope mbili kusudi uweze kufungua uweze kufunga. Mahala waona hapa, mimi nikiangalia itakuwa ni madhara kwangu mimi, funga. Na mdomo, ulimi hauwezi kuzungumza tu, ukapewa shafataini, midomo miwili, ukifinika basi huwezi tena kuzungumza. Na ndio wenye hikma wakasema Mwenyezi Mungu amejalia ulimi ni mmoja na mashikio mawili, kwamba tusikize zaidi kuliko kufanya nini? Kusema. Yaani kusikiza iwe ni zaidi kuliko kusema, kwa sababu ulimi umefanywa mmoja tu, iwe maneno kidogo, lakini ya kusikiza yawe ni mingi. Kwa hiyo umepewa neema ya macho, waitumia vipi? Umepewa neema ya mashikio, wasikilizia nini? Leo ni wangapi Hujisikilizia tu. Utamwona mtu umetia earphone utafikiri asikiliza Qur'ani labda. La hasha, yusikiliza maneno ambayo kwamba hajui kwamba maneno yale anayoyasikiliza kesho atakwenda kusikilizishwa. Ataambiwa haya, wewe ulisikiliza maneno kama haya, si ulikiyapenda? Haya, nenda kayasikilize. Na hupelekwi tena chumbani. Usifikirie utapelekwa sitting room, usifikirie utapelekwa tena ndani ya gari ukiwashia AC ukafungua mziki wako ukausikiliza. La, sasa kasikilizie wapi? Hoko walioko hawa watu wa mziki motoni, nenda kasikilize mziki ndani ya moto. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hii tawasul lijtimai ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Lakini je, hii ni neema twaitumia vipi? Twaitumia itakiwavyo? Twaitumia ndivyo? Network ni shabaka, ni nyavu, na kawaida nyavu huwekwa kushika kitu chochote au kuzuia kitu chochote. Utasikia nataka uniweke neti hapa kwenye dirisha, manake izuilie nini? Mbu, ni nzi. Ukimsikia mvuvi, nataka neti, nataka neti, manake nataka nyavu, ni ile ile neti, tofauti kile tundu ndogo, hii tundu, ataka kwenda kushikia samaki. Pengine hujakaa ukajiuliza kwa nini hizi vitu vilioko kwenye net vimewekwa free. Ona wewe kutumia Google free, kutumia Facebook free, kutumia. Nikupe kaida moja uijue, hii kaida muhimu uijue. Siku yoyote kitu ambacho kwamba kina thamani chahitaji kulipiwa, ukiambiwa ni bure, ujue thamani ni nani? Wewe. Upo hapa. Kitu chochote kawaida chatakiwa kifanywa nini? Kilipiwe. Ukaambiwa lakini ni free, not for sale, we yalla, ujue thamani ni wewe. Wewe ndio thamani, wewe ndio malipo ni wewe. Si wajinga walioweka Google kisha wakawa hakuna percentage yoyote ati wewe ukifungua bundle zako, ukifungua wifi yako, ingia ufanye utakalo. Si wajinga, lakini wamekufanya wewe. Wewe ndio unafanya nini? Walipa ile gharama. Lakini sisi hatutambui, sema mashallah, tena bwana rahisi tena hi. Sasa ikiwa hutotia akili ukajua mimi ndio thamani, mimi ndio nilipacho ni mimi mwenyewe, mimi mwenyewe ndio malipo. Kwa hiyo mimi haya malipo nitayalipa kwa utumiaji aina gani? Isiyokuwa wewe watumia, wewe ni malipo, malipo yenyewe watumia kwa kitu ambacho kwamba ni kibaya, malipo ambayo kwamba kesho wewe utasikitika, utalalamika, utajuta. La, lazima uwe na akili, ujue mimi niko tayari kusacrifice niwe ndio malipo, lakini natumia kwa kitu ambacho kwamba yuhmadu aqibuha, nitahimidi, nitashukuru, nitafurahia mwishowe siku ya Kiyama au wakati nikiwekwa kwenye kaburi langu. Kwa nini watu wakawa wapenda sana hizi social network, haswa vijana? Kwa nini? Wasema watu wa ilmu nafs, watu wa psychological wasema kwamba mara nyingi vijana hupenda kuingia katika social network kwa ajili waona ndipo mahala peke yake ya kuweza kutoa yale madukuduku walionayo moyoni. Mimi sipati wa kuzungumza naye, sina kuelezea fikra zangu, wache niingie Facebook, mwage tu mtama, hataki kujua ye. Ye aona kwamba huku nimekatazwa, sikupewa nafasi, lakini hajui kwamba huku kuna Mungu na huku kuna Mungu. Aona sasa mimi hapa nikiingia, wache nipate rahatul bal, nipate free, mnahitaje semaje rahatul bal, nisaidie ni wazungu nyinyi, stress free. Na hajui kila akiingia kule huona Yamemzidisha badala ya kumpunguza. Unajua saa ingine mtu hutaka kupata rahatul bali, hiyo stress free, akenda mahala ambako kwamba sipo palipotangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaingia mahala ambako kwamba hakika ni dhiki. Waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan, kwa sababu huku ashatangaza alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Hakuna kitu kinaondosha stress kama kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiona una dhiki, kaa umtaje Mola wako kwa namna yoyote, mtaje, utaona ile dhiki. Bora mtaje na wewe itakidi kwamba Mungu amesema hakuna kitu kinaleta furaha na kukunjuka kwa roho kama kumtaja yeye. Mungu usimjaribu, hebu ngoja nijaribu mkweli. Mungu haelezi ila ni 100%, over 100%. Lakini tatizo ukiwa kuna ukosefu wa kuamini, utataja asubuhi mpaka asubuhi ya siku ya pili na bado huwezi kuondokewa. Lakini ikiwa waamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alioniumba mimi na ndiye anayejua mimi linalonipa dhiki ni lipi, na ndiye anayejua linaloniondoshea dhiki ni lipi. Kwa hiyo yeye amechagua hakuna linaondosha dhiki kwa mwanadamu kama nini? Utajo wake, wacha mimi nimtaje. Na ndipo kwenye aya hii akatwambia, waman a'radha an dhikri, yoyote atakuwa ambaye hanitaji, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, lazima aishi maisha yenye dhiki. Hata kama ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana kazi nzuri, kaa naye umuulize, bwana, vipi mambo yako yote sawa? Ah, mahasidi bwana. Hana maisha mazuri. Sasa dhiki kwamba kuna mahasidi. Sasa wewe unataka uwe na kizuri na usiwe na hasidi, kuwa maskini. Shakespeare asema, ukijiona wewe huna mtu akuchukiao, ukijiona wewe huna mtu anayekuhusudu, ukijiona wewe huna mtu ambaye kwamba hakupendi, basi jua wewe ni mtu umefeli. Alhamdulillah, yarhamshillah. Ukijiona wewe huna hasidi, ukijiona wewe huna anayekuchukia, ukijiona wewe huna anayekupinga, basi jua umefeli. Utapingwa na lipi? Utahusudiwa na lipi? Alama ya kufaulu ni kuhusudiwa, alama ya kufaulu ni kupingwa. Si tuwaona waandazimu wale, kuna wanaowapinga, kuna wanaohusudu, kwa sababu hawana activities zozote ambazo kwamba zaonekana. Kwa hiyo hawezi kuhusudiwa. Sasa ajabu kwa wewe wataka uwe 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 na usiwe, haiwezekani. Shatukubali ukipata hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, fa inna kullu dhi ni'matin mahsudun, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, hakuna chenye neema yoyote lazima kihusudiwe, lazima, haiwezekani. Hata kuna, nakumbuka kuna kijana alimwambia bibi yake, bibi, niombe na mimi Mungu, niombe na mimi dua nzuri bibi. Bibi hapa nakusudia nyanya, maana wengine bibi ni mke, bibi imekuwa sisi bibi kwetu ni nyanya, nyanya kwetu sisi ni tamata. Alimwambia nyanyake, nyanya, niombe na mimi dua nzuri. Nyanya akainua mikono, ya Rabbi, kithirisha mahasidi wake. Ha! Nyanya, hiyo ndo dua uniombe mimi niwe na mahasidi wengi? Akamwambia, utaweza kuhusudiwa bila kuwa na neema? Waweza kuhusudiwa bila kuwa na neema? Maanake nimekwambia Mungu akupe neema nyingi mpaka uwe na mahasidi. Sasa kwa kuwa sisi twatafuta ile rahatul bal, mtu henda akaingia kwenye Facebook au akaingia kwenye Twitter au kwenye Instagram, akaingia akaingia akaingia, yeye huona kwamba yuwajipunguzia, kumbe yuwazidi kujiongezea matatizo. Lakini angekaa tu yeye akafikiria, haya matatizo kwanza mimi yamenipata, yeye ajua kwamba mimi na matatizo au hajui? Ajua hapa ndipo mahala pazito pa kufikiria kwanza, haya matatizo yamenipata. Mwenyezi Mungu sema kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Kwa sababu gani iwe lana? So huwa maulana, huwa maulana, sababu yeye ndio mola wetu. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote litakalokunipata ila yeye ameshafanya nini? Ameshaliandika. Ikiwa ameliandika, waweza kulifuta wewe? Kwa hiyo mwanzo ujue kwamba Mungu ameshaliandika. Pili, wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum, chochote tatizo lolote litakalokukupata ni sababu ni ile tumo, kule kuchuma mikono yako, mambo yako uliyoyafanya. Kaa fikiria, mimi kuna tatizo gani nilolifanya? Kuna baya gani nilolifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mimi sikufanya lolote, sikufanya lolote. Basi ni Mwenyezi Mungu ataka kuninyanyua daraja. Mwenyezi Mungu ataka kuninyanyua daraja. Mmoja aliulizwa suala akaambiwa, wewe wafurahishwa na Mwenyezi Mungu wakati gani? Wewe una raha na Mola wako. Unajua kuna saa nyingine mtu utamuona una furaha, utoa sadaka, ufanya nini, ufanya nini, ufanya nini, ukimuuliza una nini, ukwambia sihaba ninapata posa, sihaba ninapata hili, sihaba ninafaulu mtihani. Umefahamu? Au mwingine, ingawa ni nadira, ni nadira kumsikia mtu ustadh, nataka unije nifanyie kisomo nyumbani, nini? Ah, ninapata kazi. Akikosa ndio ustadh, Ustadh Mukhtar, wajua kuzungua, wajua ruqya sharia. Maana siku hizi kumekuwa ati ruqya mpaka imekuwa ni sharia. Ile ya zamani si sharia, ni ile ile zunguo wameliita Kiarabu sasa ati ruqya. Ruqya hamfasiria Kiswahili, zunguo. Na sasa zamani ikiitwa zunguo, sasa mwaliita ruqya. Ati mmejifanya sasa mmekwenda Arabuni, mumerudi mwaita ruqya. Na walikipinga, lakini sasa wote wamekuwa ufanya ruqya, wote wafanya zunguo. Sasa kwambia wakati akiwa na matatizo ndio utasikia ustadh, wajua kusoma ruqya sharia. Lakini wakati mambo yamemwendelea, wakati mambo yamemwendelea vizuri, haji kukuita ustadh, mashallah nimetoa gari mbili juzi, taka dua kidogo nyumbani au taka sadaka. Wakati amefaulu mtihani hana dua, ataka kufanya ataka, hana kufanya dua ya kushukuru, la, ni makosa. Kwa hiyo lile tatizo lifikirie kwa pande mbili. Pande moja ya kwanza, unakosa gani umemfanyia Mola wako? Umeona kwamba hakuna kabisa, ni ikhtiyari yake Mwenyezi Mungu amekutagulia lile. Sasa huyu aliulizwa, wakati gani wewe wamfurahia Mola wako? Asema mimi humfurahia Mola wangu wakati nikimuomba kitu asinipe. Kawaida mtu nikakuuliza wewe ukaomba Mungu, ya Rabbi, nataka mpate kadhaa na kadhaa, kile kimoja uliokitaja ukakipata, kile hukukipata, utafurahia kipi uliokipata? Sasa tafadhali tuwe wa kweli. Yeye hufurahia kile asokipata. Kwa nini afurahie? Kwa sababu kile alokipata ni ikhtiyari yake, kile asokipata ni ikhtiyari ya nani? Unaona, angalia tofauti. Ya Rabbi, nitamani vitu viwili mimi, nitamani nipate saa nzuri na simu nzuri. Ukapata saa usipate simu. Ah, nasikia fadhali kama nilipata simu. Simu muhimu bwana, siku hizi hata sipati kujua FB kuna nini. Waweza kweli wewe ukafikiria kwamba kheri, mimi Mwenyezi Mungu ameona kheri nsiwe na simu, sababu nikiwa na simu balaa kubwa itanipata. Sasa hivi alhamdulillah na juzu yangu kabla ya kulala nasoma, sasa hivi nina uradi nasoma, sasa hivi nina. Lakini nikiwa na simu, ni nyumba ngapi zilikisomwa nyiradi kuingia simu zimekatwa nyiradi? Ni nyumba ngapi kulikiswaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuingia simu kumekatwa swala za Mtume? Wewe angalia hata kwenye haya maulidi, kwenye sherehe, badala watu zamani walikenda wote wakisikiza maulidi, sasa watu wote henda mwambia nitakuwa maulidini, lakini hakuna neno utachati. Siketi nyumbani kwako uchati. Wewe umekwenda maulidini, idha kunta fi amrin fakun fihi. Watu wangekuwa yafaa kuchati ndani ya swala, na wengine nafikiri na hakika ufanya namna hiyo. Uko ndani ya swala umtumia kijimessage, uona manake asizungumzi, I'm praying. Sistaajabu wewe katika dini yake kuna watu hufanya mambo kwa ujinga sampuli sampuli. Angalia wewe kiswa cha ule mtoto baba alompiga mwanawe Baba alimsikia mtoto wake utoa Talaa albadru choni, mtoto ameingia Talaa, fungo sita imemshika. Basi baba akija kuuliza, akiingia choni akamfutika kofi la kisawasawa. Mtoto yualia, mama kuna nini? Amwambia umsikie mtoto wako upumbavu aufanyao. Afanya upumbavu gani? Soma Qur'ani ndani ya choni. Ha, hiyo Talaa albadru si Qur'ani, hiyo nkasida. Baba limekaa ulia, una nini? Asema mimi sasa nina miaka 20 usoma kwenye swala. Nikiingia kwenye swala mwenye Talaa albadru alaina. Sasa akaona ni afadhali yeye aliye miaka 20 kila akiswali usoma Talaa albadru. Sasa na mtu aweza kuona kwamba mimi naswali huyu anipigie anipigie anipigie, ngoja kidogo tu nimtumie kiji message short and clear, I'm praying. Aona yani imetutawala, imetukosesha ladha katika mambo mingi sana, na kila mmoja utakuta yuwashtakia kwamba communication imekuwa badala kuwa ni suluhisho kwa wengi kwetu imekuwa ni nini? Tatizo. Sasa kitu kimoja kiwafanyacho vijana sana wakapenda atawasulu lijtimai ni sababu ya insida, tasaddu dakhili, mlepuko wa ndani. Yani stress zimewajaa, watafuta ni wapi, ni debe gani la taka liliokuwa karibu, nde nkatupe huu uchafu nilionao, hizi dhiki ziloniingia. Kumbe yeye hajui, yuenda kujiingiza kwenye nyavu ye mwenyewe, atajisababishia matatizo makubwa asipokuwa amepata muongozo unaostahiki, atakwenda kujitia kwenye nyavu, kisha nyavu yenyewe kila ukitaka kutoka huwezi tena. Tumesema sisi hii net ni shabaka, ni nyavu, ni net, ni net ile tuitao, ni mustakera, mosquito net ile. Kisha kuvuja ule mbu akiingia ndani, miskini tamani sasa kutoka hawezi, kwambia bwana najaribu bwana nsitumie Facebook, siwezi bwana, kila kwa sababu aliingia kwa ndia ambayo kwamba haistahiki aingie kwa namna ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ametuwekea ndia nzuri ya kuingia. Angalia Mtume swalla sallam alipotaka sisi tuingie katika Uislamu, alituambia inna hadha dinu matinun faaughilu fihi birifqin, hii dini ni nzito, usisikie mambo hayo ukayatukua tukua kwa yote, yatakushinda mbeleni. Anza kidogodogo ili upate ladha, ili upate kufurahia, ili upate kupumbaa, ili upate kuzoea, uende step ya pili. Lakini wewe ukiinuka siku hiyo wataka uswali dhuha zote, uswali witri zote, uswali kablia zote, uswali baadia zote, siku ya pili utaata zote. Lakini anza kidogo kidogo, leo raka mbili, umefahamu? Kesho ongeza nne, endelea nazo zile mbili mpaka uone hazinitoshi, sasa nitaka kuongeza nne. Endelea na nne, unaona hazinitoshi bwana. Tamu, raha. Ile raha kila ikikuzidi na wewe utazidisha ile raha kila ikikuzidi. Angalia yule sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam swala hili, ya Rasulullah, mimi nikusalie mara ngapi? Mimi nataka nikusalie mara ngapi? Baada ya kusikia kwamba fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambia ya Rasulullah, thuluth. Mtume amwambia ukizidisha bora, ukizidisha ni bora. Hakumwambia zidisha, ukizidisha. Ona lugha, ukizidisha. Mwambia robo, thuluth, nusu. Mwambia basi, akamwambia angalia, mimi sasa sina kazi, kazi yangu itakuwa nkufanya nini? Kuswalia tu. Ha? Kazi yangu nkukuswalia. Mimi wakati sina shughuli, shughuli yangu itakuwa ni swala yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia utapata mambo mawili, mambo mawili haya, na haya mambo mawili kila mtu ayahitajia, lakini si kila mtu ayatakao. Idhan tughfaru dhanbuk wa Watukfa hamu, huwezi kuwa na hamu. Hakuna mtu akithirisha kumswalia mtume kama unaona hamu, labda hamu yake nkuwa hajamswalia. Ona, anayemswalia mtume haiwezekani mambo haya mawili yakapambana, swala ya mtume na hamu, hakuna. Ni mrongo mtu akwambia yeye mswalia mtume, mimi mswalia sana, mbona nina hamu? Hujamswalia, umekosea namna ya kuswalia, kwa sababu mtume amesema tukfa, utatoshelezwa, utakuwa huna hamu wewe. Shahidi hapa nitaka kuelezea kwamba dini na ni dini, tumeambiwa ukiingia ingia step by step. Lakini leo utaona mtu akishakupata smartphone atadownload vitu vyote. Utasikia mtu akwambia mi kwenye Facebook niko, Instagram, hapo ndipo kwanza, Twitter, ewe ni leo. Ukimuuliza sijui Face sijui nini, kuna nyingine zaitwaje, Snapchat, sio Snapchat. Hapo ndipo mtu wapo. Mmekumbuka kisa cha ule bwana mmoja alisema, mimi ninatembea ulimwengu mzima, sina sehemu nisipokwenda. Jamaa wajisifu kwamba yeye hana sehemu ambayo amebakisha ulimwenguni hajaenda. Basi jamaa akamwambia, uonesha wewe kwa jiografia hodari. Akasema basi hiyo jiografia hapo ndo tunkaa mwezi. Sijui mmenifahamu. Ye hata hajui maana ya jiografia ni nini. Ambiwa basi onesha wewe kwa jiografia ni mwenyewe. Asema hapo jiografia ndo tunkaa mwezi kuzuri kweli. Sasa kuna watu yeye muhimu aone kitu tu kwenye, madamu kiko kwenye Play Store tayari ataka kufanya nini? Kukidownload, akistore aanze kuingia. La, haitakiwi namna hiyo. La takun immaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza usifuate upepo, usiwe kidila. Kidila ni ule uchafu ambao kwamba maji ya mvua yakija huchukua. Sasa ile maji ikiwa yatakwenda hivi, nacho kitakwenda hivi, yale maji yakirudi hivi. La, in ahsana nnas ahsanta wa in asau asata. Watu wakifanya vizuri na wewe wafanya, watu wakifanya vibaya na wewe wafanya. Haitakiwi. Shabakatu tawasul, social network, kama tulivyoelezea, ni kitu kimewekwa free, lakini gharama ya kulipia ni mimi na wewe. Ile ni bidhaa free, lakini bidhaa ni mimi na gharama tunaolipia, thamani tunaolipia ni mimi na wewe ile bidhaa. Sasa jua ile bidhaa wewe ambao kwamba thamani ni wewe, wewe ndio thamani, wailipia kwa matumizi aina gani? Google, Facebook, Twitter, WhatsApp, Snapchat, hii yote bahrun amiqun, ni bahari kubwa sana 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 sana. Dhaat fihi akhlaqu rijal, wanaume wengi wamekosa tabia zao zitakiwazo kwa utumiaji. Leo ni ndoa ngapi zimevundika kwa ajili ya vitu kama hivi? Kwa ajili ya mke ameshika message kwenye WhatsApp, mke ameshika message kwenye Facebook, mke ameshika message kwenye Instagram, mke ameshika almuhimu hizi social network ndio zilizosababisha ile ndoa. Leo ni familia ngapi zimekosana kwa kutumana ujumbe tu? Wametangaza grupu yao miskini nzuri, lakini kwanza walikuwa hawana nia nzuri, haswa maukhti zetu na madada zetu. Ingawa leo wanaume wako mbele kwa umbea kushinda, manake wanaume wengine siku hizi wambea ushinda imo. Manake imo, we ukisajili namba ya mtu tu yenyewe huyo akakupa habari na mimi imo nayo, imo ni mbea. Basi kuna wanaume wengine mambea hata kushinda imo. Wana grupu kazi yao ni kupeana umbea tu. Ulikuwa umbea zamani ukiambiwa ni sifa ya wanawake, lakini yasikitisha kwamba kuna baadhi ya wanaume wamejipamba na sifa hii na haitakiwi.
Kwa wanawake haitakiwi, na kwa wanaume ni zaidi. Sasa utaona grupu badala wao kunasihiana, grupu baada wao kuelekezana katika mema, grupu baada wao kutoana katika mabaya, wamekuwa wao fulani faltani alani, ndio kazi yao makosa. Uje useme neno pale lijadiliwe au lifahamike vibaya, iwe ndiyo sababu grupu nzima ivunjike, ndiyo sababu grupu nzima igombane. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam neno hili, qul liibadi yaqulu allati, lengo na madhumuni hiya ahsan, lengo na madhumuni inna shaitana, inna shaitana la, hakuna aliohifadhi Qur'ani hapa, yanzaghu bainahum, lengo ndio hilo. Shetani hupatiliza sana katika uzungumzaji. Hakuna nafasi kubwa anayoitumia shetani kama nafasi baada ya kuzungumza neno. Ukizungumza neno tayari shetani huwafasirishia watu. Shetani hodari kufasiri, ona ankupigiliza wewe. Sasa kama mimi si angenambia mimi, atalifasiri lile neno. Qul li ibadi, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wakizungumza wazungumze lile ambalo ni bora zaidi, lile ambalo kwamba ni zuri zaidi, sio zuri tu, zuri zaidi, more extraordinary. Chagua lile ambalo kwamba una hakika hili nikisema atakaye kuniambia ni yeye tu, lakini haliingiliki kwamba ati mimi makusudiwa ni kadhaa, makusudiwa ninakusudia ile harusi ya juzi. Watu watoka harusini wajadili harusi, wewe anza kusema lakini harusi nyingine nazo za kishenzi shenzi. Sawa, harusi yetu ya kishenzi. Sikukusudia hiyo. Watu si tuijadili hii. Ulikuwa unataka watu wajue ni ipi. Shetani lazima apate njia hapo ya kuwaingilia. Lakini kama ulisifu, nikasema mashallah, harusi hii ya juzi mzuri sana, harusi ya juzi ina mambo mazuri sana, harusi ya juzi utafikiri ni harusi ya Sayyidatuna Fatima kuolewa na Sayyidina Ali, harusi ya juzi. Lakini baadhi ya harusi ukenda bwana, ushatoka pale. Baadhi ya harusi zasikitisha. Harusi badala ya kuwa thawabu ni madhambi yote. Natamani kama walikuwa hakuna ile harusi watu walivyofanya madhambi. Nini hapa lilokuokoa? Ni neno zuri. Qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ukikosea hii bahari, ikiwa hizi Google, hizi social media zote, social network zote, bahrun amiqun, ni bahari yenye kina sana, shati wa hodari kuogelea. Bahari yenye deep, ni deep sea, ni lazima uwe hodari namna kuogelea. Utaingia vipi? Pumzi zako waziweza kuanzia wapi mpaka wapi? Sio ujiingize tu alafu seme najua, nilijua nitaweza. Kuna na muscle pull, kuna na kubanwa na misuli, na pengine ukipata mwenye kuokoa kwa karibu, haya kiwa yuko mbali ndio umekwenda na maji. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na afadhali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kukosa uhai kuliko kukosa haya, kukosa uhai kuliko kukosa dini, kukosa uhai kuliko kukosa imani. Watu wengi huogopa kufa, lakini hawaogopi kukosa imani, hawaogopi kukosa radhi ya Mungu. Utamwona mtu yuko tayari kuiepuka sumu, kwamba ni sumu atakanife. Hii ni sumu mbaya zaidi ulioko wewe. Wewe utumiaji wako wa Facebook wautumia ni sumu kutumia namna hiyo. Wewe utumiaji wako wa WhatsApp ni sumu utumiavyo namna hiyo. Wewe utumiaji wako wa Instagram ni sumu utumiavyo namna hiyo. Lakini wewe ijua sumu kwamba ni ya panya, ni ya kunguni, sijui ni ya nini, ni ya mende, sijui ni ya nini, basi hii ni sumu mbaya zaidi. Tahadhari, tahadhari na hii simu. Ubebaji wake ni mdogo hapa duniani, lakini yaweza kuwa ndio kitu kizito kesho akhira. Ni wengi wamiliki hii simu na wakiona ni kitu chepesi sana. Jurmuhu saghirun, tumbavu lake, yani utasemaje, yani shikili yake ni ndogo sana, lakini wajurumuhu jirmuhu saghirun wajurumuhu kabirun, madhambi yake Simu nyingi hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kipindi mimi nilikuwa nina azma kukifanya na mpaka kesho nina azma kukifanya insha Allah Taala, Mungu aniafikie. Kaifa law talaba minka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jawalatak, upambane na mtume live akwambia, hebu naomba nipekue simu yako, utakuwa na hali gani? Kadiria wewe Muislamu waamini kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam mtu aweza kumuona live, na anaipinga hii yuwapinga hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekuja mpaka kwenu live, fulani ya Ali ya Mukhtar, hebu nipe na mimi simu yako nitakuangalia kuna vitu gani vya kuninusuru mimi ndani ya simu yako, kuna vitu gani vya kutangaza dini yangu ndani ya simu yako. Tampa haraka haraka, mwambia Rasulullah, nimesahau password. Kwa nini wewe wamuamini yeye? Kwa nini wewe vitu vyako yeye hawezi kuviangalia? Simu ni ndogo jamanini, lakini wengi nasalullah salamata wal afya, hii ndio itakuwa sababu yetu. Kitu umekinunua mwenyewe ukakitolea pesa nyingi sana, wakilipia wakitolea gharama kila siku, ukakiwekea na wifi, lakini jiulize watumia katika mambo gani? Usiangalie kwamba una freedom, huna freedom. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila kikubwa na kila kidogo twakiandika, hayapiti mbatupu. Jambo lolote lifanyalo laandikwa. Au huna wewe huamini kama ni kweli yaandikwa? Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tutasoma siku zote katika sura Yasini. Hujafikiria kwamba hii ni kwamba wa kulla shay'in, kila kitu ahsaynahu, tumekidhibiti, fi imamin mubin, katika kitabu kilokuwa wazi clear. Hakuna kusema mimi sikusoma madrasa sijui kusoma. Siku hizi umeona wewe kuna Google Translation, si ndio? Automatically ukisema hukusoma wewe kabila gani? Ami ni Mpokomo, yaja Kipokomo. Unala zaidi Google ya Mungu. Wewe umezoea Google hii tu ya kufasiria Kizungu na Kiswahili, Kizungu na Kiarabu, hiyo ina lugha zote. Wewe sema wewe tu, mujarradi wa kusimama waambiwa haya, iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma mwenyewe, jihisabu mwenyewe, jielezee mwenyewe. Tosheka wewe leo, wewe mwenyewe wajielezea. Mimi siku fulani nilikuwa nikishati na fulani na fulani na fulani na fulani, siku fulani niliposti kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, siku fulani nilikuwa kwenye Instagram nikaweka picha yangu iko hivi na hivi na hivi na hivi, siku fulani nilitukana watu, siku fulani nilijitukana mwenyewe. Jiwekee hisabu hii, utakwenda kuulizwa. Usione wewe ukifa umeiacha na yaliyomo ndani yameachika, yaliyomo ndani umekwenda nayo huku. Kwanza yaonekana kwamba fulani huyu la ilaha illallah, simu yake kumbe ilikuwa imejaa mambo fulani na fulani. Username yake ikija kuangaliwa, ikipekuliwa, ni fulani ni fulani ni fulani. Huna musharaka katika simu yako, huna jambo ambalo kwamba katika simu yako umewahi kulifanya hata moja la kuupeleka mbele Uislamu, hata moja la kumfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuanzia siku wewe uingie katika masala ya social network, huna posti hata moja ambayo kwamba posti kama hiyo utakwenda kuihimidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema alhamdulillah, hii imeniokoa mimi leo. Lakini posti zako zote, sharing zako zote, kila ukishare wewe washare mambo ambayo kwamba mabaya ya upumbavu, mambo yasokuwa na haya, mambo yasomfurahisha Mwenyezi Mungu wala yasomfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jua kwamba hivi vitu vimewekwa ni mitego, waloviweka ni watu hawakwambii fulani Hii ni Google nimekuwekea mimi. La tagulgul illa fima yuhibbuhu Allah, usitumie ila yeye amekuwekea kusudi kukuteka wewe Muislamu, akuweke mbali na dini yako na kitu. Mtu yoswali yuko kwenye kikao ampiga salamu tu, yuko kwa simu mwanzo yaangalia kwenye grupu kuna nini, akiingia yeye yuko kwenye swala, yuko kwenye mswala, hata badala ya kusema Allahumma anta salama minka salama, basi jana umeona fulani ile kanzu alovaa hata haikumpendeza, na kisha tu yuatamba. La haula wala quwwata illa billah. Wewe watakiwa useme astaghfirullah, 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 Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wewe hapo hapo wamuasi Mwenyezi Mungu katika mswala, kikao cha swala. Hii ni haki, tujue namna kutumia hizi zitu zilizowekwa hizi social media, social network, tuzijue namna ya kuzitumia, wa ila tutaingia mahala tutafute ndia ya kutoka na tusione. Tumejifungia milango kila mahala. Leo ni mabarobaro wangapi wamekosa qiyam, hawana mwelekeo. Tukisema hawana mwelekeo, pengine mtu atafikiri yule ustadhi hajui sisi tuna mipango gani. Hawana mwelekeo wa kheri, wa kulekezana katika mambo mema, wa kuwa kuna grupu imewekwa. Wewe angalia haya magrupu yaliyowekwa, Mombasa toa donge, sijui Malindi toa donge, Lamu toa donge. Wangapi wanaotukanana katika haya magrupu? Ni haki? Ni wangapi wanavundiana heshima? Ingawa uko janibu ya kheri ya mtu kusaidiwa, lakini tuangalie na upande mwingine, ni magrupu mangapi ambayo kwamba yamewekwa haya magrupu, lengo na madhumuni ni kunasihiana tu, kuambiana mambo mazuri tu, kukumbushana mambo mazuri tu na kukatazana mambo mabaya. Magrupu mangapi? Lau ukaulizwa wewe kwenye simu yako una grupu ngapi wewe nzuri, grupu ngapi ambazo kwamba zamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya, tukuulize upande wa pili, grupu ngapi za mashetani? Pengine hizo za kheri, kuna wengine nina hakika hata moja hana. Kwambia bwana hawa nao salala, utafikiri kwa madrasa wewe saa zote qala Rasulullah, qala Rasulullah. Utosha madrasa. Na kwenye simu pia tuateni kwenye simu, si masala kuwatwa kwenye simu. We hujui hiyo simu ukiingia umeingia sehemu gani. Usione bahari imetulia ukaiona ndivyo ilivyo. Bahari ikichafuka na wewe uko ndani, mawimbi yake hakuna yawezao. Kwa hiyo kuwa na tahadhari, kama kabla hujaingia, kama hujaingia, na baada ya kuingia, jua utazitumia namna gani. Zimewekwa, waloziweka hawakuweka kwa lengo nzuri, lakini wewe tumia kwa nia nzuri. Lilwasaili hukmun maqasid, wao wameweka ili watu wakorofishane. Pengine mwenyewe ameweka kwa nia nzuri zaidi, yaweza kuwa mwenyewe ameweka kama wenyewe wanavyoita social network, kwamba tuwe rahisi wepesi wa kuweza kuwasiliana, kuwa mwepesi kuweza kuwasiliana na anayestahiki kuwasiliana, sio wewe wazengea mtu. Kuna watu kazi yao ni kukaa akapekua namna hii, samani simu sijui ya nani, mmekuwa mwenyewe na ustadhi, umekuwa itumia simu yangu kama yake, utanisamehe, nafikiri ruksa. Ashika simu, akishika simu ameingia mfano kwenye Facebook. Hizi nyingine mimi sizijui, ndio kaona nataja sana Facebook kwa sababu mimi na mimi ni mmoja katika hao wenye kuingia kwenye Facebook. Angalia majina, ameona jina limeandikwa Fatma na picha imewekwa nzuri, onesha chombo hichi, ngoja ametumia request. Kumbe hajui ile picha si yeye kamwe.
Lau siku utakuja kupambana naye huyo hili jina ambalo kwamba wewe umelipenda na hii picha, lau italata alayhi lawallaita minhu firaran wala mulita minhu ruba. Mimi natumwa tusie mimi yule. Utoe excuse karibu 50. Samahani bwana. Kwa nini wewe utafuta watu ambao kwamba wewe huna watu wa kuzungumza nao? Yaani utakuta mimi na huyu bwana tumekaa hapa, badala mimi na yeye tuzungumze. Zamani watu walikuwa wakisafiri kwenye basi watatia story. Leo waweza wewe ukaingia ukakaa kwenye kiti mpaka ukifika Dar es Salaam, ni wewe, salamu alaykum, hata sijui ulikuwa wapi. Mimi niko kwenye gari lakini niko London, niko Amerika, niko India, niko Dubai, niko kadhaa, niko kadhaa, niko Mombasa, niko Malindi. Wewe uko hapa, mimi na wewe hatuko pamoja. Na saa ingine natafuta mazungumzo ambayo kwamba hayana umuhimu, hayana kheri, hayana baraka, hayana hishma, hayana natija nzuri hapa duniani kabla ya akhira. Najaribu jifundishe uwe na tabia ya nyuki. Kuna hayawani wawili hawa, mwanadamu lazima atukue tabia mmoja hii, nyuki na nzi. Nyuki tabia yake hutafuta kila kwenye maua mazuri, kila penye utamu utamu ye hutafuta akatua. Nzi hutafuta kwenye nini? Uchafu. Kuna na watu tabia yao hutafuta kwenye uchafu, akisha kuona picha mwanamke amekaa tupu au mwanamume amekaa tupu ndo aanze fungua, hebu tuangalie hapo. Subhanallah, subhanallah. La, kwa nini wewe usiwe kama muona Mtume amesema, ngoja nisome salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume amesema nini? Aya, akiona Mtume ndo kile kidole alikuwa akaenda hivi, alikuwa akaenda hivi. Akiona Mtume amesema ndo yaipiga hivi. Muislamu yuona taibu kusoma aliyoyasema Mtume, hana time. Lakini akisha kuona alosema ni mwanasiasa fulani, no. Nini la zaidi? Urongo mtupu, urongo mtupu. Lakini badala yeye ya kusoma lilosemwa na Mtume, qala Allah, Mwenyezi Mungu amesema, tena yuanza chini huku. Haipendezi, haifurahishi. Kuna watu ambao kwamba wao lengo lao katika hizi social network, ifsadul akhlaqi muqabila silatihi, ni kukuharibia tabia yako mukabili wa ile bidhaa anayokuuzia. Mimi nakwambia ingia kwenye Google free, lakini ujue mimi nataka kitu kwako wewe. Ulikuwa ukiswali kwa jamaa huswali tena, ulikuwa ukisoma uradi husomi tena, ulikuwa ukimtaja Mwenyezi Mungu humtaji tena, ulikuwa ukisoma Qur'ani husomi tena, ulikuwa ukisoma hadithi husomi tena, ulikuwa ukienda madrasa ukisaidia kusikiliza watoto Qur'ani huendi tena. Wafikiri mimi nitakupa tu hivi free of charge? La, kuna mukabili wewe walipa. Wengine hawataki kukuharibia wewe tabia zako, lakini wataka wakuelezee fikra ambazo kwamba mashbuh, fikra mbaya, fikra mbovu, fikra za uharibifu, fikra ambazo kwamba hazikulingana, ili useme nilikuwa sijui bwana, kumbe kuna kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ni wangapi leo watoto wamekuwa wajasiri kuweza kuambia wazee wao walitakalo kwa kupitia social network? Nimesoma hikaya, historia, akaona fulani kadhaa na kadhaa amefanya kadhaa kadhaa, na mimi nitaamua bwana. Kumbe bwana, sisi siku zote hapa tumebanwa, hatupewi haki yake, hatupewi haki yetu, hatuangaliwi kisawasawa. Wacha na mimi nilepuke.
Siku moja tu sema, angalia huyu miskini amekaa amekaa amekaa, siku hiyo amelepuka, amepata natija yake, bila kuangalia upande mwingine wenye haya, wenye mila, wenye dasturi wafanya nini. Kwa hiyo wengine kazi yao katika vitu kama hivi ni kueneza na kutangaza fikra ambayo kwamba ni mbovu. Kuna na ambao kwamba wao wataka talibu shuhra, kujitangaza, jitangaze tu na sasa uone na mimi, ngojea sasa na mimi ni nafasi yangu kujitangaza. Wajitangaza kwa lipi? Jamanini, tuweni na hamu ya kujulikana kwa Allah, kuwa na hamu ya kujulikana na Mola wako, kuwa na hamu kujulikana na mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mwanachuoni aitwa Ibn Samak asema kam min ma'rufin fil ardi majhulun fis sama. Wengi au ni wangapi wajulikana ardhini, sema fulani, humjui, mtu social kweli bwana, anajulikana kweli kweli, lakini ajulikana duniani, mbinguni hakuna anayemjua. Wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis sama, ni wangapi ambao kwamba kwenye ardhi hakuna anayemjua, lakini mbinguni jina lake maarufu sana. Niwape mfano Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani, ushawahi kusikia hili jina la Uwais? Ushawahi kusikia jina la Uwais? Uwais, mmeshawahi kusikia? Uwais huyu alikuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hakuonana na Mtume, lakini alikuweko at the same time. Mtume yuko na yeye yuko hai, Mtume yuko hai na yeye yuko hai, lakini hakuwahi kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Saidina Ali na Saidina Umar, akawaambia maneno haya: ya Umar wa ya Ali, mukikutana na Uwais mutakuja kukutana na yeye Uwais kutoka sehemu za Qaran. Qaran ni sehemu za Yaman. Mukikutana naye huyo mwambieni awaombe, awatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kisha awaombee na dua. Kuna hodari wa kuomba msamaha kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam? Huko nyi muko au mmelala? Sindia tu ha? Kuna mtu ambaye kwamba ni mzuri zaidi akutakia msamaha kwa Mola wako kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna, hakuna wala hatotokea. Kuna mtu ambaye kwamba ni bora kuombee Mungu na dua yake itatakabaliwa zaidi kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna wala hatotokea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwaelezea ajue kwamba kuna mtu ingawa nyinyi hamumjui, lakini kwa Mwenyezi Mungu ajulikana. Hamjawahi kumuona hapa, mshawahi kumuona kwenye darasa langu? Manake ndio maana Mtume anasema we Umar, we Ali, ushawahi kumuona kwenye jalsa hapa akaja? Bado. Lakini huyo mtu ajapokuwa haji hapa, Mungu kwa Mungu ana hiswa kubwa kwa Mungu. Nyinyi ambao mwakaa kwangu mimi siku zote, nendeni mkatake dua kwake yeye. Huyu Uwais wajua aliyapata haya kwa jambo gani? Wajua kwa jambo gani alipata faida hizi, fadhila hizi? Kwa kumtumikia mamake. Alikuwa na mamake mtu mzima, hana wa kumwangalia, kabidi akaye amwangalie mamake, akose kwenda kuhudhuria darasa ya Mtume. Jiambie wewe mamako mgonjwa, lakini mwambie ma harusi ya rafiki yangu kweli, besti yangu sana. Harusi huyu yuwaacha kwenda kuswali na Mtumi, huyu yuwaacha kwenda darasani kwa Mtumi, huyu yuwaacha kwenda kuangalia uso wa Mtumi sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya mama. Wewe leo watoka nyumbani kwenu kwa mangapi ukaacha wazazi wako tena ni wagonjwa, kisha wewe wataka upate fadhila gani? Angalia Ameacha yote, lakini Mtume SAW sallam amemtangaza. Hakumtumia barua kumwambia ya Rasulullah, mimi sipati kuja na mamangu. Hakuna social network, lakini iko social network baina yake yeye na nani? Allah. Na hii watu wengi hawaijui, wao wajua social network hii tu. Watu wengi ukiwaambia mambo mengi leo hawaamini. Wao kuamini ni kuamini, utampigiaje bwana simu hata haina network hii, kwamba huwezi kupiga. Lakini mtu akakwambia mimi jana ninazungumza na Mtume, asalala, zungumza naye vipi bwana wewe? Nikikwambia nimezungumza na Obama utakubali? Kwa sababu wajua yeye ana simu hii ya Mchina na wewe na sijaita Mchina ukakasirika. Yaani ana simu miskini wa China. Yeye ana simu na mimi nina simu, utakubali? Hujui kama mimi nina moyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana roho, mimi nina roho na roho. Yenye network nguvu ya nguvu ni ipi? Ipi network yake ni ya nguvu zaidi? Network ya roho au network hizi za kina yana alikuwa kwa Mombasa hapa, sijui mliona kulikuwa kuna matatizo jioni hapa. Simu ukipiga kuna mtandao mmoja, usije nikawataja wenyewe kaona wawa huwatangazia ila, lakini kuna mtandao mmoja jana alikuwa haufanyi kazi vizuri. Bila shaka wajua ni maana kuna mtandao wa vijana, mimi simo, waambia sisi shilingi 10 kwa siku bure. Kwa hiyo jifundishe kuwa na social network wewe na waja wema. Wajua wewe kuna Google baina yako wewe na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Google baina yako wewe na masahaba. Kuna Google baina yako wewe. Hujui kwa sababu huna chombo chake. Hebu nikuulize, billahi alaik, kuwa mkweli, kama huna simu waweza kuingia kwenye Google? Ha? Mimi nikakwambia tafadhali ingia. Sina, tafadhali kwa hisani yako ingia. Ustadhi bwana, mimi sina simu, sasa niingie nini? Kwa hiyo makosa si kwa Google, hakuna makosa, kwa wewe huna chombo ingilia kwenye Google. Kwa hiyo na chombo cha kuingilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe bado kwako hakina, huna. Lakini kuna watu ushangao ukamwambia bwana, mimi nilikuwa na jambo, alhamdulillah nimeonana na Mtume, nimemshawiri. Salamu umezidi. Lakini kwenye Skype wewe wakubali kwamba nazungumza naye Skype. Siku hizi hata WhatsApp si haba wametoa video call. Nazungumza naye kwa video call, WhatsApp video call bwana. Hivi namuelezea kila kitu, akanambia kiwa wewe kiwa hukubali. Mathalan mwenye kabambe ile mwilika mwizi akikwambia ona bwana, jana ninampigia kwa Skype na mtu amekutolea ni mwilika mwizi, hey, hii mwilika mwizi. Akakwambia bwana, chukua namba yangu ya Skype, naye akakuonesha, utakubaliana naye? Naye anamulika mwizi, kwambia bwana, hiyo haifanyi hiyo. Kwani haina network? Lakini haina specification ya kuweza kuwasiliana. Kwa hiyo tatizo si kwa wewe, si tatizo si kwa mtume, ni wewe huna network yako na ya mtume si moja. Lakini wenye kuna watu wanayo. Si leo kuna watu watumia simu kama hizi mpaka leo, watakuwa wajua mambo yaliyomo kwenye Facebook, watakuwa wajua mambo ya WhatsApp, watakuwa wajua mambo ya hizo Snapchat, watakuwa wajua Instagram, hayote hawayajui. Lakini mwenye na Android, mwenye na Apple, mwenye na Embe, wote watakuwa wajua. Kwa hiyo usikanushe. Na wallahi lau ukaijua network hii ya kuungamana na waja wema, wallahi ladha yake na raha yake wala haikatiki. Taa zikizima iko, taa ziwake iko, ukenda mashambani iko, haina haja ya minara. Hii network hii ndio itajio minara. Lakini ile network ya kuwa wewe umefungamana na Mola wako kisawa sawa, network ya kuwa wewe umeshikamana na mtume wako kisawa sawa, wallahi Haipotei kwa kupotea minara, haipotei kwa kupotea taa, haipotei kwa kuja mivua, haipotei kwa kuwa wedha ni mbaya. Popote utakapokuwa upo, network yenyewe ipo. Lakini sisi tumejifundisha hizi network za kutengenezwa na mzungu na zikatusahauzisha network ambayo ni ya asili. Kwa hiyo tahadhari, bahari kama hii usiingie ila baada ya kujua wewe waweza kuogelea mpaka wapi na hii bahari mwisho yafikia wapi. Kadhalika bidhaa kama hii ni iuzao, usitukue kabla ya kuifanyia tafahus, ukaicheki vizuri, nsafi, haina ghushi. Nimekwambia Google, Twitter, sijui Instagram, WhatsApp, sijui nini sijui nini, ni bidhaa hizi. Kawaida bidhaa yoyote yatakiwa ukiinunua ulipe, au sio? Lakini hii umewekewa free, malipo ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo ikiwa madamu malipo ni wewe, hakikisha kabla hii bidhaa uicheki, hii bidhaa itaniletea natija gani mimi? Au hii bidhaa mimi niliitukua sikuiangalia, lakini sasa mimi imenifikisha wapi? Hal yuhmadu aqiba, mimi nitashukuru kesho kiyama namna nitumiavyo? Je, imeleta natija katika jamii yetu? Je, imeleta matija katika mazingira yangu? Mimi nilikuwa na onyiradi, mimi nilikuwa na mambo kadhaa kadhaa kadhaa, mmeshikamana nayo, nimefika wapi? Imenizidishia? Imenipunguzia? Jihisabu kila siku, watumia kiasi gani? Imekuwa hizi social network ni mbaya hata kushinda ulevi. Fadhali uleteja aweza kusahau kutumia unga kuliko mwenye simu kwambia, we angalia. Kuna watu ukimpigia simu ukamwambia, una nini mbona husikii? Niate bwana, una nini? Wallahi wifi kuanzia asubuhi haifanyi kazi. Sasa wifi haifanyi kazi na wewe ufanye kazi? Yaani yeye amekosa raha kuwa hakuna. Nunua bundle. Sina kitu bwana, mimi ninazoea unlimited bwana. Subhanallah. Yaani hana kazi leo, hana raha, hataki kupika, mami sisikii kula. Kwa nini usikii? Basi kama wewe usikii tupikie sisi. Kila mmoja ajipikie mwenyewe bwana. Mimi sasa sisikii kuingia jikoni. Nini? Yani idman. Idman ni kule kuzoea kila siku. Ni ulevi umekuwa sasa. Kuna watu wamekuwa wameoana, wako kitanda kimoja, huyu wachati na huyu na yule. Jamani, ni we mume na mke, badala muchati nyinyi wawili hapo kwa hapo live. Hii ndio hali iliyoko, hasa ikiwa wale walioana wameozeshwa. Mimi nina makala nasema, makala mwaitaje? Ha? Ha? Article yangu mimi mwenyewe nasema hivi, article yangu mimi mwenyewe, si kila wanaoshea kitanda washea mapenzi. Huko ndugu zangu nyinyi wadogo wangu, wengine hata ni katika umri ya watoto wangu, hakikisha umeolewa, hakikisha umemuoa ulompenda alokupenda. Wengi waloozeshwa wao washea kitanda kwa kulala, lakini huyu yuamuwaza yule na yule yuamuwaza huyu. Si muhimu ukubaliane na mimi, lakini jua ndio ukweli. Haiwezekani mimi nilale na mke wangu kitanda kimoja na niwe na mtu na chati na yeye. Lau kama si hoyo mwingine aliokaa moyoni, bila shaka kuna alionikaa moyoni na yeye sasa, na yeye ni hivyo hivyo, kuna alomkaa moyoni. Nasallallahu salamata wal afia. Matatizo yameenea kwa wingi kwa kupitia hii mitandao ya kijamii kuliko kutatua matatizo. Naona yamesababisha matatizo makubwa. Zamani ulikuwa husikii Ndoa kuharibika kwa ajili ya simu ya posta, simu ya ngrrrr, ngrrrr. Lakini leo kulipoingia mobile hii basi khalas, angalia ndoa zinavyovundika, angalia familia zinavyosambaratika. Ni wangapi wamekosana leo kwa kupitia mobile? Famili moja, ndugu baba na mama, wameishi siku zote kwa wema, leo wamekuja kukosana kwa kitu cha simu tu. Kadhalika tahadhari kabla ukiingia wewe, si kila ukiingia kwenye Google au ukiingia kwenye nini yoyote uonayo linki yoyote wewe ukiona ataka kufungua tu. Usiogope virus, ogopa dhambi. Kuna wengine kumwambia wewe wapenda sana kubrowse, baba ataka simu yangu ingie virus. Si simu yako wewe mwenyewe waingia virus. Angalia ni wangapi leo wamekosa ladha ya taa. Kila mmoja hebu akae wakfa, akae wakfa, yani silent, dakika moja tu afikirie swala aliyokuwa akiziswali kabla kuijua social network. Alikiswali kwa ndia gani? Alikuwa na raha kiasi gani? Na swala anayoiswali leo, kwa nini swala ya leo haionei ladha kama swala ile? Tatizo ni kuwa kuna virus zimeingia katika moyo wako, zimekukosesha ladha. Hata kama simu yako ni simu haingii virus, simu yako imekuwa protect na antivirus, lakini ubaya wewe moyo wako hauna antivirus. Na ungekuwa moyo wako una antivirus, ungeweza kuingia katika kila linki ambazo kwamba zina virus. Virus ni kusudi yao ni madhambi. Wewe umeikinga, umeiprotect simu yako, lakini hukuprotect moyo wako, na ilikuwa moyo wako ni bora zaidi, kwa sababu huna kitu cha kufanyia scanning chikakuonesha haya, umekuwa detect na virus. Lakini simu yako kwamba wewe umeiwekea kitu ya detect kukuonesha kwamba sasa imeshikwa na virus au sasa haina virus, iko safe. Lakini je, moyo wako unacho kitu cha kutanabaisha ukaona mtu nini? Subhanallah, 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 nimemkosea Mola wangu. Ha, taangalia mwenyewe tena kama la ilaha illa Allah. Lakini hujui ile athari yake itakudhihirikia wakati wewe wasoma Qur'ani, huionei ladha Qur'ani. Wakati wewe waswali, huonei ladha swala. Wakati wewe mtaja Mwenyezi Mungu, huonei ladha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hujui tatizo nini? Kwa nini mimi naswali na sioni raha ya swala? Kwa nini mimi nasoma sioni ladha ya kusoma? Kwa nini mimi nafanya ibada fulani sioni ladha ya hii ibada? Kumbe sababu ni moyo wako ushaingia nini? Virus. Kwa hiyo tuweni makini, sio kila link, sio kila mahala ambako kwamba maadamu wewe uko free au uko na neti ya nguvu utajifungulia ujiangalilie tu. Jua kuna mingine athari yake si kwa chombo unachokitumia, ni kwako wewe mwenyewe unaoangalia. Kadhalika tahadhari, tahadhari, si kila jambo lafaa kushare wewe. Juzi kuna kijana alikuja msikitini barobaro, yuatetema hivi, anambia mimi ustadh, kuna jamaa kwenye Facebook amefungua page yuwa mtukana mtumi, matango matango, manake hata Bushi hajatukanwa matango kama hayo, matango matango. Wallahi ustadhi, huyo jamaa mimi lao nitamjua jina lake ni nani na mtu mwenyewe ni nani, kichwa chake ni halali yangu. Yamefika hayo au wasemaje ustadhi? Mimi nikamuuliza, kwa nini wewe kichwa chake ni halali? Ustadhi amtukana mtumi. Nikamuuliza, je, wewe unayo peji ya kumsifu Mtume? Yesu amefungua page ya kufanya nini? Kumtukana. Ndio wewe unayo peji ya kufanya nini? Ya kumsifu. Yeye yuwamtukana, wewe msifu. Umekatazwa kufungua peji ya kumsifu? Nikamuuliza swala, ushawahi kuweka posti yoyote ambayo posti kama hiyo ni kumnusuru mtume? Anambia bado. Jazba la bure tu. Kwani wewe fikiria mtume ataanguka kwa ajili ya kutukana kwenye Facebook? Au wewe wafikiria mtume atapanda cheo kwa kumsifu wewe ndani ya Facebook? Atakaye kumtukana mtume anayeanguka ni yeye, na atakaye kumsifu mtume anayeinuka ni yeye, si mtume. Mtume khalas, Mwenyezi Mungu alimwambiaje? Warafa'na laka fasbir fa innaka biayunina. Kuna zaidi? Mungu amwambia tushakuweka matoni. Kuna lingine atakalo? Mtu akwambia ule fulani amewekwa matoni. Unaona? Ushawekwa kwenye macho ya fulani. Ule ndio jicho la fulani. Leo tutasikia fulani kiambia, bwana usimchezee bwana, ule ndio jicho la rais bwana. Man rais? Albadiri moya tu itamtana tana. Hata si lazima nzima, nusu tu. Lakini uko umeambiwa wewe Mungu, uko kwa jicho la Mungu. Kuna chaweza kukufikia wewe? Kunaweza kukuangusha wewe? Kunaweza kukudhuru wewe? Lakini mimi nikimsifu mtume, sikumuinua mtume cheo, nimejiinua mimi, nimejisharifisha mimi kwa kumsifu mtume. Ama mtume tayari ashafanya nini? Ashasifiwa. Kwa hiyo ni mimi na wewe tujiulize, tumeplay pati gani katika kumtangaza mtume? Usiangalie ni nani ambaye kwamba yuamtukana mtume. Sisi, mimi na wewe, tuna pati gani? Leo kuna wengi kuanzia washiriki hawajawahi kusema hata siku moja neno zuri ambalo kwamba latokamana na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaonekana haya ambiwe fulani siku hizi anza kuwa shekhe shekhe, naye ona sema sema mtume ansema. Muislamu yaona haya kusema mtume amesema, ili ataitwa ameanza kuwa nani? Fulani sasa kimeanza kuwa kijishekhe nacho. Kisha ati ana hamasa, ana hasira, mtume ametukanwa. Mtukano wa kwanza wewe, sababu hakuna mmoja mawili, ima wanisifu au wanitukana. Ikiwa hunisifu lazima unitukane, hata kama hunitukani wanitukana, mbona hunisifu? Kwani mimi sina la kusifiwa? Mtume hana la kusifiwa? Ushawahi kumsifu wewe? Sema mimi simsifu, simtukani. Haiwezekani, lazima sifa au mkumtukana. Manake tumeambiwa sisi tumnusuru, kwa nini humnusuru? Kwa hiyo wewe ndio sababisha watu wamtukane, lakini ingekuwa wewe sasa, huyu amefungua peji ya kumtukana, watu utafuta peji ya kumsifu iko wapi? Kila mtu hana. Iko wapi peji ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ziwa. Fungua basi wewe, na ikiweko wewe ushashiriki tena. Kumbe huyo jamaa mwenyewe ameandika hivi, mimi namtukana Muhammad na Waislamu watakuja kunitukana mimi, badala waje wamnusuru mtume wao watakuja nitukana. Hapo ametukanwa mamake mwanzo mpaka mwisho. Kuna mmoja ametia mpaka amemaliza pumzi, yaani amemtukana mamake karibia mara 30. Jamaa anaelezea hapo, you are full details. Ambia tena ustadhi anasema bwana, Waislamu watakuja na Waislamu badala ya wewe huyu amemtukana, sema la, mtume si kibonzo, mtume ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa kadhaa, mtume tabia yake ni kadhaa. Yeye ametukana, wewe sifu. Lakini yeye ametukana na wewe kwa kumtukana yeye, faida iko sasa? Sasa yeye hajali kweli, amtukana mtume ni mtu tena, wewe ana utu, iwajali kutukanwa? Si ametafuta tafuta kupandisha wewe, lakini lao wewe angalia yeye Mtume swalla sallam, Allahumma hdi qaumi. Lao kila mmoja pale angeandika tu hao walo comment wakasema Mungu akuongoze, Mungu akuongoze, Mungu akuongoze, Mungu akusamehe, Mungu akusamehe, lingeleta natija? Lingeleta ha? Lakini tumemtukana, natija iko wapi? Upande wa pili wa kusifu uko wapi? Hakuna. Kwa hiyo Angalia kiasi gani wewe washiriki katika mambo mazuri, kitu gani wewe waposti, kitu gani wewe washare. Ujue ukishare ushashiriki wewe. Kila ile posti ambayo kwamba wewe umeshare, ikiwa ni nzuri una percentage zako, na ikiwa ni mbaya una percentage zako. Ni percentage zile wazijiwekea katika thawabu au katika madhambi. Na sallallahu salama wal afia. Kadhalika usihukumu, usiwe haraka kuhukumu kwa watu walioyaandika. Mwanzo mjue tabia yake ni vipi. La'allaka ra'aitahu yarka au yasjud. Sayyidina Umar alimwambia, pengine wewe umemwona yuarukua akisujudu, hebu mpe pesa umwangalie. Siku ya pili kisha mwambia, bwana, zile pesa zangu nilipa lini? Ha? Shekhe, kumbe zishindo zote za kuswalisha, jana nimekupa senti zangu niekee, leo nakuuliza unaniambia nilipa lini? Umeona? Kadhalika usione mtu ana marafiki fulani na fulani tayari ushamhukumu. Nyinyi mna msemo mwausema, au wenyewe wana msemo wausema, don't judge the book by its cover. Sawa? Ikiwa hichi ni kitabu kimoja tu, hufai kukuhukumu kwa hili cover lake. Je, sasa ni books, zitabu library nzima wafaa kuzihukumu na mashallah. Hapa kuna nukta moja muhimu sana. Huu msemo kila mmoja aupenda, lakini sisi wanaume huhukumu wanawake kwa mwanamke mmoja na wanawake huhukumu wanaume kwa mwanamume. Utasikia mwanamke aliolewa akaapa, mimi sitaki tena, wanaume wote mbamoya. He, kisha ukimwambia don't judge the book, atakwambia, atakumalizia yeye. Sasa kwa nini umetujaji sote kwa mumeo? Kwani tulokuoa sote? Wewe si uliolewa na ule tu, mbona umetuhukumu sote? Na mimi kadhalika, nikimwata mwanamke nena wala sitaki tena kuoa. Kama kuoa ni huko, wanawake hawa kumbe na tabia zao ni hii, sitaki tena. Mimi nimemuoa yeye tu, sikuoa nyote. Kwa nini unawahukumu wanawake wote kwa mwanamke mmoja? Na ukinitajia mimi mfano kama by cover. Sasa kwa nini sasa wewe cover umezihukumu zitabu zote kwa cover? Wewe umeambiwa kile kile kitabu, hichi kitabu, hii heading isikupe kwamba hii heading iliyoko pengine yaliyoandikwa kwenye heading sio yaliyomo, ni kivutio tu. Unajua lazima ukitunga kitu ukipe heading kali sana, sio uandike mawaidha au ukiwa na nafasi ni uzuri kuyasikiliza. Andika heading yale mawaidha, kila mmoja kisha mawaidha gani bwana, hata hayamo bwana. Ukiona ile heading we mwenyewe, kuna wengine hata heading hawajui kuweka. Weka heading pale, mtu awe na hamu, ngoja ni click niangalie nini iliyoko ndani. Na wengi kuna sehemu utakuta kwambia ma la yasau ljahilu ilmuhu, kitu ambacho kwamba mjinga lazima akijue. Kitu gani? Ukiingia kumbe kwambia ni muhimu kula papayu kabla ya kula. Yani wewe ulikifikiria ni kitu very important, muhimu sana, lazima nikijue. Ukawa na hamu, ukawa na bidii, ukifungua hakina umuhimu wowote wala uhodari wa kutunga. Lakini sio kweli ni kitu muhimu, lakini umeipa heading si muhimu. Sasa wewe umeambiwa hii heading usihukumu kitabu kwa ajili ya hili cover lilivyo, kaliona kuna vitabu mashallah vimetiwa rangi vya kuvutia, malavulavu pale nje, lakini ukiingia ndani mambo ya kufa tu. Wewe ukanena hapa nikitaka kuyajua mapenzi ni kukisoma kitabu hichi. Ukiingia ndani maneno ya makaburini na mbona huyu amenipeleka kikoani? Uhodari. Lakini sasa wewe kile kitabu weke, mtu umebeba janaiza, mtu umegongwa na gari, wengine wako mahtuti kwenye ICU, kisha useme mapenzi ya dhati. Nani atanunua hicho kitabu wewe? Umefahamu? Kwa hiyo usihukumu kaona mtu kwenye ana posting kadhaa kadhaa au ana ma friends ukaangalia. Manake kuna watu wa Mbeya mwanzo yeye mpaka aingia kuangalia wewe tarehe yako. Mimi kama mimi ushangaa, mathalan mimi nimeandika full details, Mimi jina langu kwenye Facebook yangu, jina langu kamili, namba yangu ya simu, nina mke na vijana wangapi, nimeandika kila kitu, sababu sitafuti mke, alhamdulillah naye. Umefahamu? Sikufita. Umri wangu pia nimeweka, usije ukaona hivyo ukasema mi hapa 44 sasa hapa nongole vivi, ukaona mbwa mdogo 40, nimeweka, sikudanganya, nimezaliwa mwaka fulani. Sasa utakuta mtu zingine huingia mwanzo kabla hajafanya kwanza, wewe umbea gani wewe kutaka kujua mambo ya watu? La, sawa, ajue, kisha angalie na marafiki zake sana, wanaume wanawake, kama wanawake ni Waarabu Waarabu au Waswahili Waswahili au Wabajuni Wabajuni au yani, mwanzo akusome wewe mwanzo mpaka mwisho, kisha ndio friend request. Na hapa mimi umefahamu. Mwingine pengine atataka kujua ustadhi mshaoa, ingawa ametualika harusi yake, unaona hawa wewe alika, umealika kwenye Facebook tu. Kama ni amu mtu hai harusini kwa kualikwa kwenye Facebook. Kwa hiyo mimi ni muamu mpaka unialike rasmi. Ustadhi ameoa, ana mke, ana wake wangapi? Nafasi iko, koja na mimi ni la, usitukue, kwa sababu wengi katika Facebook si majina yao, haswa wanawake. Na mimi napenda wale wanawake ambao kwamba hawakujitangaza wao. Mtu hata kama huna kijana, andika tu Ummu Mariam basi. Kwani si umeandika tu ni Ummu Mariam? Kwani Facebook pale sikuitwa? Kisha ule ambaye kwamba waona ni familia yako, bana, huyu ni mimi, mtumie message, huyu ni mimi. Lakini kuna watu wajiangaze majina yao, baada ya kujiangaza majina yao waiangaze na picha zao, baada ya kuiangaza picha zao waangaze na tarehe yao. We mwanamke kila usipojulikana ni sifa. Yeye ameingia kwenye social network kisha amejifanya na yeye ni social. Mwanamke kuwa social ni aibu, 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 aibu. Ukimwona mwanamke aseme mimi ndiye mwanamke Mombasa nzima nijulikanao, jua holi ni jana jike halina haya. Mwanamke haitangazi. Mwanamke kila akiwa amestirika hajulikani ni bora, sio mama wa taifa. Hakuna katika dini mama wa taifa, na kiwa kuna mama wa taifa ni vile walivyoambiwa mama wa taifa wake za Mtume, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, musitoke kama mlivyokuwa mkitoka zamani, kwamba sasa ati nyinyi mmeolewa na Mtume, sasa ninyi mnataka kuwa mama wa taifa kwenye mikutano hini na hini na hini. Kila ukiwa ni mama wa mwanachuoni, ni mama wa mcha Mungu, ni mama wa kiongozi, ndio watakiwa ubaki zaidi ndani ya nyumba. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Kwa hiyo ukimwona mtu mwanamke apenda kujitangaza, kujiweka wazi, kujiuza, hii ni alama ya kukosa heshima. Ingawa pengine hana lolote afanyalo, lakini amekosa heshima katika hichi kitu akitumiacho. Hatufai kumhukumu mwanamke. Kuna wanawake miskini usikitisha, kila siku yeye apige picha, ajitume kila siku, kila yeo lazima atume picha zake. Kama watu watamani kumuona kila siku akibadilika. Kwanza uyue kitu kimoya, watu ukinai na wakionacho kila siku, ukinai zur ghibban tazdad hubban. Mtume swalla sallam asema hata ukimtembelea mtu usiende kila siku, leo nenda, kesho usende. Na ndio ukaona kumewekwa hikma tuoe wake wanne, ili wewe pia ule mkeo siku tatu yamuona, siku ule umuonao huwa una hamu naye, na wewe ule mume wako huyamuona siku tatu, siku ile akia wataka umle, lakini kila siku tamani asafiri kidogo naye Unaona, hii ni mmoja katika hikma ya Mwenyezi Mungu kuweka kwamba tuoe wake wane angalau tuwe, kuna siku mwepukana. Ukiepuka ukirudi waonekana mwingine umefahamu? Hata wewe ukirudi, mke wangu siku tatu sijaja, nikuja badilika, mashallah umenenepa namna nini, wamuona amechange. Lakini wewe kila siku kijibwa na balsharo mbewe na yeye tu, kina sisi hawa tuoze moya.
Kwa hiyo usipende, haswa mwanamke, na wewe pia barobaro, kila nguo avao lazima apige picha selfie atume, yo umevaa hichi, yo umevaa hichi, na pengine mavazi aliovaa hayana haya. Mwanamume amevaa kiguo kimembana, haitakiwi. Lazima wanaume wawe na haya. Si soko la kuuza sura. Kuna watu wapenda kuuza sura, kila siku lazima atume sura, kila siku, si soko. Kadhalika tusiwe haraka kuamini. Mtu amejiita sheikh fulani. Kuna watu mashallah kwenye Facebook, sheikh fulani, sheikh fulani. Mimi nasema siku zote jamanini, kuna tofauti ya fatwa, kuna tofauti ya mauidha. Kuna watu ni mahodari kuzungumza, lakini hawastahiki kuulizwa masala ya dini. Fiqihi ni kitu mbali na khitab ni kitu mbali. Kuna mtu ni hodari mashallah, akitoa mawaidha kwenye redio fulani, redio fulani, hakuna kama yeye, lakini si wa kuulizwa masala. Utasikitika, kuna watu waenda kuwaulizia watu nini amemsikia akitoa mawaidha. Si kila toa mawaidha ni amesoma fiqihi. Kuna wengine amesoma namna ya kutoa mawaidha, kuna na wengine ni copy paste. Mmemsikiliza shekhe huku kwa Kiarabu, yeye akaja akayafasiri Kiswahili. Ile ni redio tu imewashwa, itanena ile kile kipindi kiendeleacho, ndo yeye. Lau pale ukamnyamazisha baada ya dakika mbili au ukamwambia ustadh, basi hapo tosha, sasa hivi hebu tueleze, atakwambia memory imejaa. Maana yake memory imesha rekodiwa yale, hana kuna mingine. Kwa hiyo usitukue ni chance wewe kila umuona umeandika sheikh, ngoja nimuulize swala fulani. Na kuna mashekhe mengine hawaoni haya kunena sijui, yeye aulizwalo ataka kujibu, la, ni makosa. Kadhalika usiazime jina ambalo kwamba wajua hili jina litadhanisha kuwa ni fulani. Wengi katika social network wameazima jina ya watu, majina la watu. Jina lajulikana hili, Izudin Alwy ni fulani. Mimi ndo jina langu naitwa Izudin Alwy. Izudin Alwy ni mtu fulani, kaona na mimi ngoja nijiite Izudin Alwy, kisha kawa hufanya mambo tofauti tofauti, haifai. Au ili apate marafiki aonekane kwamba huyu ni fulani, huyu ni mashallah Ustadh Mahmud Mustafa maarufu huyu, ngoja mimi na mimi naandika Mahmud Mustafa. Kawa sasa watu hawajui original ni huyu, maana huku kuna picha Mahmud Mustafa na huku pia kuna picha Mahmud Mustafa. Sasa original ya saa yenyewe ni ipi? Ni hii au ni hii? La. Au ujipe jina ambalo kwamba lajulikana, mathalan ujiite Zakir Naik, ule huwekeza watu kwenye kheri. Wewe una kheri ipi uwekezao? Wewe una kheri ipi uwekezao wendani wako? Na wanawake nao pia siwajui wahubiri wa kike na wajua wa Kiarabu, lakini wanaohubiri kizungu kizungu siwajui. Lakini kuna mmoja utanipa jina, toe mfano upi mwanamke anaohubiri hubiri dini? Haya, hapa tumetaiwa, pengine mwenyewe hatopenda kutaya, mngenda wale wajitiao kwenye social media. Nikimalizia.